Hatimaye rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ametatua utata kwamba mchezaji Fiston Mayele anakwenda kujiunga na klabu ya Mamelodi Sundowns, huku benchi la ufundi likiongozwa na Profesa Nabi kwamba limemaliza mkataba wake na wako mbioni kuondoka katika klabu hiyo. Akizungumza na kituo cha Wasafi FM, rais huyo wa klabu ya Yanga Hersi Said kwanza amebainisha juu ya kocha Nabi na benchi la ufundi kumaliza mikataba yao, na kweli kwa sasa wako katika harakati za kuwaongezea mikataba.
Ya, sio tu makocha Maulid, wachezaji pia wako ambao pia wamemaliza mkataba, na kumaliza mkataba sio jambo la ajabu katika football. Huwa hakuna maisha ya kudumu kwenye mpira, tunakuwa tuna mikataba ambayo ina muda wake. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mwaka mmoja, inaweza kuwa miaka miwili, na hiyo miaka pia ikifika muda inakwisha. Kwa hiyo tunao wafanyakazi, tunao wachezaji, tunao technical bench ambao mikataba yao inakwisha, na katika hali ya kawaida ni jukumu letu sisi viongozi kukaa nao, kujadili nao kuhusu future yao, na baada ya hapo kama tunakubaliana tunaendelea, na kama hatukubaliani pia tunashikana mikono na kuagana. Hilo ni jambo la kawaida sana kwenye football.
Watu wanajiuliza benchi la ufundi likiongozwa na Nabi bado litabaki au manake wanaona kama Nabi kama anawaagaaga.
Kwa kweli Maulid, malengo yetu ni kuwabakisha watu wote watakaohitajika na klabu ya Young Africans. Wote, sio Nabi, sio Kaze, sio Helmi, sio Yusuf, sio Khalil, sio Milton, wote malengo yetu ni kuwabakiza technical bench yetu, na hiyo ni jukumu letu Young Africans kuhakikisha tunawabakisha. Ikitokea ya kwamba wanahitaji kuondoka na wanahitaji kwenda sehemu nyingine, hatuwezi kuwa na kinyongo na mtu yoyote Maulid.
Katika hatua nyingine, Engineer Hersi Said, rais huyo wa klabu ya Yanga, amezungumzia juu ya sakata la mshambuliaji wao Fiston Mayele kutakiwa na klabu ya Mamelodi Sundowns na kusema kwa sasa hakuna chochote kinachoendelea juu ya wao na klabu hiyo.
Kwa kweli hilo la Mamelodi Sundowns Maulid ni wewe ndo unalisema, halijaja official, na sisi kama Young Africans hatujapokea request yoyote ya Fiston Mayele kutokea Sundowns. Ukweli ni kwamba Fiston kama walivyosema na mkataba wa mwaka mmoja ambao ni msimu ujao wa kuitumikia Young Africans, na sisi tunamtambua kama mchezaji wetu na yeye anatambua kama ana mkataba na dhamira yetu ni kuendeleza kupata huduma yake kama mchezaji wetu wa Young Africans. Na jana nichukue fursa hii kumpongeza Fiston, amekuwa MVP wa NBC Premier League 2022-23, amekuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC, amekuwa mchezaji mwenye goli bora la msimu uliopita, na mimi kwangu naona huu ni msimu mzuri sana kwake, na nimpongeze sana Fiston, lakini wapongeze pia wachezaji wa Young Africans wengi ambao jana walishindia tuzo zao, ukiachilia mbali mchezaji bora wa NBC, lakini Young Africans imetoa mchezaji bora wa Azam Sports Federation Cup, Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, na wengineo ikiwemo golikipa bora na beki bora Dickson Job na kijana chipukizi ambaye ni Clement. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza wachezaji wetu wote ambao wamefanya vizuri, na wale pia ambao hawajaweza kupata medali wa medali I mean, kupata awards za kuwa wachezaji bora, watambue kwamba wao pia ni wachezaji wenye mafanikio makubwa kwa kuondoka na kila medali katika mashindano ambayo Young Africans imeshiriki. Mwenyezi Mungu ametupa neema mafanikio haya, kwa sababu kufanikiwa mimi naamini ni neema kubwa sana ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Manake watu sasa wanategemea, manake msimu huu umemalizika na mmemaliza kwa mafanikio makubwa, nini wakitegemee kwa msimu unaokuja sasa?
Tukumbuke msimu uliopita tuliweza kushinda ngao ya jamii, tukashinda NBC tena katika record ya unbeaten, na tukashinda pia FA Cup, lakini hatufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Swali hili lilikuja na kusema kwamba vipi mtaweza kumaintain tena kwenye msimu ujao, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jitihada, mipango ambayo tulikuja nayo imeweza kututhibitishia tena msimu huu kuweza ku retain ngao ya jamii, NBC, FA Cup, lakini pamoja na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo swali hili tuliulizwa mwaka jana na tukasema tutaweka jitihada kuhakikisha kwamba tunaweza kumiliki bado zile trophies zetu, na nataka nikuhakikishie Maulid, bado mipango yetu ni mizuri, na tuhakikishie wanachama na mashabiki wa Young Africans, inshallah msimu ujao tutakwenda tena kutetea makombe yetu kama ilivyokuwa mwaka huu.
Na
Nini mtazamo wako juu ya taarifa hii?
Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona hapa katika screen yako, na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz. Lakini pia unaweza kutusapoti kwa chochote pia kupitia katika namba hii ambayo unaiona pia katika screen yako. Tusapoti kwa chochote kile kuanzia shilingi 500.
Ya, sio tu makocha Maulid, wachezaji pia wako ambao pia wamemaliza mkataba, na kumaliza mkataba sio jambo la ajabu katika football. Huwa hakuna maisha ya kudumu kwenye mpira, tunakuwa tuna mikataba ambayo ina muda wake. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mwaka mmoja, inaweza kuwa miaka miwili, na hiyo miaka pia ikifika muda inakwisha. Kwa hiyo tunao wafanyakazi, tunao wachezaji, tunao technical bench ambao mikataba yao inakwisha, na katika hali ya kawaida ni jukumu letu sisi viongozi kukaa nao, kujadili nao kuhusu future yao, na baada ya hapo kama tunakubaliana tunaendelea, na kama hatukubaliani pia tunashikana mikono na kuagana. Hilo ni jambo la kawaida sana kwenye football.
Watu wanajiuliza benchi la ufundi likiongozwa na Nabi bado litabaki au manake wanaona kama Nabi kama anawaagaaga.
Kwa kweli Maulid, malengo yetu ni kuwabakisha watu wote watakaohitajika na klabu ya Young Africans. Wote, sio Nabi, sio Kaze, sio Helmi, sio Yusuf, sio Khalil, sio Milton, wote malengo yetu ni kuwabakiza technical bench yetu, na hiyo ni jukumu letu Young Africans kuhakikisha tunawabakisha. Ikitokea ya kwamba wanahitaji kuondoka na wanahitaji kwenda sehemu nyingine, hatuwezi kuwa na kinyongo na mtu yoyote Maulid. Kwa kweli hilo la Mamelodi Sundowns Maulid ni wewe ndo unalisema, halijaja official, na sisi kama Young Africans hatujapokea request yoyote ya Fiston Mayele kutokea Sundowns. Ukweli ni kwamba Fiston kama walivyosema na mkataba wa mwaka mmoja ambao ni msimu ujao wa kuitumikia Young Africans, na sisi tunamtambua kama mchezaji wetu na yeye anatambua kama ana mkataba na dhamira yetu ni kuendeleza kupata huduma yake kama mchezaji wetu wa Young Africans. Na jana nichukue fursa hii kumpongeza Fiston, amekuwa MVP wa NBC Premier League 2022-23, amekuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC, amekuwa mchezaji mwenye goli bora la msimu uliopita, na mimi kwangu naona huu ni msimu mzuri sana kwake, na nimpongeze sana Fiston, lakini wapongeze pia wachezaji wa Young Africans wengi ambao jana walishindia tuzo zao, ukiachilia mbali mchezaji bora wa NBC, lakini Young Africans imetoa mchezaji bora wa Azam Sports Federation Cup, Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, na wengineo ikiwemo golikipa bora na beki bora Dickson Job na kijana chipukizi ambaye ni Clement. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza wachezaji wetu wote ambao wamefanya vizuri, na wale pia ambao hawajaweza kupata medali wa medali kupata awards za kuwa wachezaji bora, watambue kwamba wao pia ni wachezaji wenye mafanikio makubwa kwa kuondoka na kila medali katika mashindano ambayo Young Africans imeshiriki. Mwenyezi Mungu ametupa neema mafanikio haya, kwa sababu kufanikiwa mimi naamini ni neema kubwa sana ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Manake watu sasa wanategemea, manake msimu huu umemalizika na mmemaliza kwa mafanikio makubwa, nini wakitegemee kwa msimu unaokuja sasa?
Tukumbuke msimu uliopita tuliweza kushinda ngao ya jamii, tukashinda NBC tena katika record ya unbeaten, na tukashinda pia FA Cup, lakini hatufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Swali hili lilikuja na kusema kwamba vipi mtaweza kumaintain tena kwenye msimu ujao, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jitihada, mipango ambayo tulikuja nayo imeweza kututhibitishia tena msimu huu kuweza ku retain ngao ya jamii, NBC, FA Cup, lakini pamoja na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo swali hili tuliulizwa mwaka jana na tukasema tutaweka jitihada kuhakikisha kwamba tunaweza kumiliki bado zile trophies zetu, na nataka nikuhakikishie Maulid, bado mipango yetu ni mizuri, na tuhakikishie wanachama na mashabiki wa Young Africans, inshallah msimu ujao tutakwenda tena kutetea makombe yetu kama ilivyokuwa mwaka huu.
Na